Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Uislamu na Jamii, kipindi ambacho kinatupa fursa ya kuweza kukutana na shakhsia na wataalamu wabobezi na wajuzi wa mambo mbalimbali. Na leo hapo katika Uislamu na Jamii utakuwa nami Hemed Lubumba, pamoja nami ni naye mzee wetu Mzee Stambuli ambaye tumekuwa naye hapa katika makala mfululizo mutawali ambazo zinazungumzia swala zima la mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Hii ni makala yetu nyingine ambayo tunakutana hapa na Mzee Stambuli, na hii ni makala ya 9. Niko hapa na Mzee Stambuli. Naam, Mzee Stambuli, karibu sana.
Shukrani sana ndugu Hemed Lubumba. Nashukuru pia wakuu wa idhaa kwa kunialika kwenye makala mengine, na nashukuru watazamaji wa IBN TV hususan kipindi hiki kwa kuungana nasi, na natumia pia fursa kuwakaribisha na kuwamkua nyote. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa maana ya wale ambao hawajui maana ya maneno haya, ni amani ya Mwenyezi Mungu, rehema zake na baraka zake ziwe nanyi nyote. Karibuni.
Mpenzi mtazamaji, katika makala iliyopita ambayo ni makala yetu ya 8, tuliweza kutizama moja ya mikakati ambayo inafanywa na hawa watu ambao wanachagiza au kueneza au kushajiisha na kushinikiza mfumo huu wa mapenzi ya jinsia moja. Tukatizama swala zima la ufadhili wa masomo, kwamba katika swala la masomo vile vile wamelilenga katika njia ya ufadhili, ukiacha katika maudhui zenyewe zinazoweza kuwa zinafundishwa, lakini vile vile hata katika njia ya kuweza kutoa ufadhili. Na wanasema uso wa kupewa una haya, wanasema uso wa kupewa una haya. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anapofadhiliwa, kila anachoambiwa yeye anasema nimekubali, nimekubali. Kwa hiyo lazima kuwe na mikakati maalum kutoka kwa wale ambao ndio waangalizi wa mambo ndani ya jamii, kuhakikisha kwamba huu ufadhili huo unaangaliwa na unachunguzwa. Na leo tutaendelea katika makala yetu ya 9 kuendelea kutizama baadhi au mikakati mingine ambayo imekuwa ikitumika na hawa ambao ni waenezaji wa fikra hii ya ndoa za jinsia moja au mapenzi ya jinsia moja, lakini vile vile tutatizama baadhi ya vitu muhimu katika mfumo mzima. Naam, endelea kuwa nasi. Mzee Stambuli, karibu sana.
Shukrani sana Sheikh Ahmed. Mimi nitaanza na wewe na pengine anayetuangalia pia ataweza kuona.
Ndio. Ndio.
Unajua kampuni ya Adidas,
Maarufu katika vifaa vya michezo.
unajua kama wao pia wanafadhili masuala ya LGBTQ? Sisemi zaidi.
Hatari.
Yakifika hapo utayasema nini? Sasa angalia kiatu kikiwa na rangi hiyo, fulana, na wanaweza chagua mtu maalumu kwa vile, kwa mfano natoa tu Mike Tyson,
Ndio.
mpaka yeye mwenyewe awe anakataa, lakini asipokataa wanaweza mtumia katika kutangazia jambo fulani. Tumeelewana?
Ndio.
Sasa hii mimi nakuonyesha kwa sababu katika makala mamoja yaliyopita nilikutajia kuhusu kukubaliana na mmoja katika wanariadha kwamba watumie picha ya watu wanawake wawili wamekaa kama kikao cha kuwa wanasagana, lakini wamemtilia kwenye kama alama ya fulana yake soksi. Sasa wanaweza kutumia wale watu ambao tuseme atakuwa anaonyesha nyuzi lakini rangi za rembo. Sasa hii ni corporate power, nguvu ya mashirika ya kimataifa, wanaweza fanya nini? Sasa kama Adidas wanakubali kuonesha vitu kama hivi, wewe unaona ulimwengu umefika wapi? Na hawako peke yao, lazima wako wengi.
Mashirika makubwa ambayo yana fedha.
Si fedha tu, yana usemi
Ushawishi.
mkubwa, wanaita brands, ambazo unaweza kuwa unazijua kwa majina, alafu sasa unaona wao wanaunga mkono mambo hayo kwa kuweza kuchapisha vitu ambavyo vitaendeleza fikra ya mambo hayo. Anasema brands wake up to LGBTQ sponsorship deals as acceptance grows in sport. Na mashirika mangapi tumeyataja kwenye makala yaliyopita. Wengine wanajenga barabara, wengine wanajenga mashule kwenye nchi tofauti, wanaendeleza, wanafadhili elimu, lakini hujui kwamba wana mashirika ambayo yanahusiana na elimu, mashirika ya LGBTQ lakini yanahusu elimu. Ndio hiyo Gays, Lesbian and Straight Education Network. Ni shirika kubwa hilo ulimwenguni na lina ufadhili wa dola milioni nyingi. Kwa hivyo wanaweza kuja wakaonekana kama ni watu straight, lakini malengo ni kwa wao wanataka kufanya wale ambao si mahanithi wala si misago waweze kuwaelewa wenzao ambao ni mahanithi na misago, wasio wanaangaliana kwa macho ya chuki. Ndio kazi ya GLSEN. GLSEN,
Yes.
Gays, Lesbian, Straight Education Network. Mambo yanasikitisha hapa yalipofika Sheikh Lubumba, yanasikitisha. Lakini jamii iko changamoto kubwa kwa vyombo vya habari, changamoto kubwa kwa wasomi, changamoto kubwa kwa wanaharakati na mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yatakuwa yanaweza kuja na kusimama, si kwa chuki, kueleza tu no, sisi hatuko tayari kwa mambo hayo na sababu hayo wanazo.
Kwa somo
Ndio nikakwambia kwamba msio mtamwachia kwa mfano kiongozi wa taifa kuwa mstari wa mbele peke yake, ambapo Kiswahili tunamsema, nasema nguvu za maji ni mawe. Kama hakuna mawe huwezi jua nguvu ya maji, huwa maji yale yako kimya yanapita tu, lakini ukiwa na maji mawe ndio utasikia ile.
ya maji.
Sasa mawe ni raia. Sasa nguvu za rais au mkuu wa nchi ni raia wake.
Ya wake.
Raia waweze kushajiishwa, waelimishwe bila ya chuki, ili waweze kumpa nguvu rais ya kuambia yoyote ambaye anajaribu kumshawishi akubali haya mambo kwamba la, raia wangu atakubali. Lakini katika wakati tunajenga fikra ile, je, tunazo nguvu za kutoteta na wale wahusika? Napenda kusikizwa kwa makini, tusitete na wahusika. Kwa mfano, kuna watoto au katika miongoni mwa watu wa jamii ambao wao ni wa mapenzi ya jinsia moja, tusitete nao, tuweze kuwa na uelevu wa kuweza kujieleza mpaka yeye afahamu kwamba anachofanya si sawa. Tuweze kumshawishi kwamba hakuzaliwa vile, alifanywa vile. Tuweze kumshawishi na yeye kufunguka, aweze kujieleza alomfanya vile ni nani,
Nani?
si kitu cha kuzaliwa au ana pepo au shetani mwovu anayemfanyisha vile. Kwa hivyo aweze kujitambulisha yeye, aweze kukaa na mtu amwambie, ngoja nikwambie, mimi huwa niko hivi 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 hivi, badala ya kupigana vita, kwa sababu kama nilivyosema kwenye makala iliyopita, ni vita vya fikra na moyo.
Na moyo.
Sasa lazima na sisi ili kutoa kadhia hii Tuingie kwenye fikra na mioyo ya wahusika,
Sika.
au fikra na mioyo ambao tunataka kuwashawishi waelewe kwamba hichi kitu ni cha kuepukwa mbali sana.
Kwa.
Nimesema na nimetumia kauli ya kwamba ni kitu kina nguvu na kina kasi, kwa sababu ni tushataja Umoja wa Mataifa, tumetaja watu kama kina Bill Gates, tumetaja watu kama Adidas na mashirika mengine mengi ambayo yamo kwenye kusukuma hili jambo.
Fa. Mengi.
Sasa hii ni nguvu kazi. Sasa ufadhili nao ndio unaipa jambo hili kasi kubwa, kwa sababu kuna watu ambao ni wakubwa wa mashirika ya kimataifa, international corporations, ambao wao wenyewe ni wahusika, mbali na ufadhili tu, wao wenyewe ni watu wa mapenzi ya jinsia moja, na wao wako tayari kutumia pesa kima chochote ili hili jambo liendelee.
Lenda.
Washakatikiwa. Na kwenye makala ya 8 tumezungumza kuhusu watu wenye ufadhili wa pesa nyingi, watu ambao wanamiliki benki kuu za mataifa fulani, mataifa ambayo kila mtu anawaangalia kama mfano wa kuigwa, na wao wamo na wana mikakati wameyapanga tangu miaka ya 1770 kwamba mambo yaende hivi. Tumefuatilia kwa makini, ingawa kwa mukhtasar, kwamba hawa alafu ndio waliotoa mpaka ardhi za kujengwa makao makuu ya Umoja wa Mataifa.
Taifa.
Hawa ndio wanaofadhili nchi zetu, kwa sababu pesa zao ndio IMF, ndio World Bank.
Bank.
Kwa hivyo ukikataa kwa upande huu watakushika kwa upande huu. Ukikataa kwa UNESCO, United Nations Development Program, United Nations New Food Program, watakushika kwa upande huu IMF na World Bank, mikopo na misaada. Tunarudi pale pale, choices have consequences. Uteuzi una na matukio yake. Nini kifanyike sasa? Nini suluhisho? Ndio nikakwambia hata ukiangalia unaona hata sisi namna tunafanya ni nyumba za ibada nyingi ambapo si mbaya, lakini hazifanyi kubwa ili kuliko ile kuleta matumaini.
Matumaini.
Hope, natoa hope tu. Inshallah Mwenyezi Mungu ni dua ndefu, ni Mungu atatufanyia hivi, atatusalishia na maadui, inshallah Mungu atawashinda. Na shekhe, tunasikia zote hizo na inshallah, Allahumma amin. Suluhisho, tutakaa na matumaini, lakini suluhisho la haya ambayo yashatuingilia ni nini?
Nini?
Ndio hasa nakwambia mpe wakati huyu ajieleze, sitete naye. Akipita mipaka atajua kama kuna vita watu wanaweza pigana, si vya ngumi, vya kifikra na hisia, kwamba basi sisi na wewe mbali mbali.
Fikra.
Suluhisho ni nini? Ni kurudisha umoja wa familia, ni kurudisha umoja wa kijamii. Mtoto awe ni wa jamii, sio mamake na babake tu, alafu mama na baba wenyewe wameachana. Akienda kwa mama ana mume, akienda kwa baba ana mke mwingine, hajui ende wapi huyu mtoto. Sasa yoyote atakayempa bega la kutegemea hivi, huyo ndo atakuwa baba au mamake mpya. Sasa kuna watu waovu humu, atampa kile ambacho hakipati kwa wazazi wake, chakula atakula kuliko cha nyumbani, atavaa kuliko nyumbani, kila kitu, atapanda gari ambayo nyumbani kwake ni ndoto gari kupanda. Huyo itakuwa rahisi kushawishika ende njia ile. Na wahusika wa mfumo huu ulioingia, hivi vitu kwao si chochote. Gari, nyumba mzuri, sijui nguo za kuvaa, chakula kizuri, hichi ni kitu ana bajeti yake. Ndio nikaambia nendeni kwenye yale makao makuu ya tamaduni za watu fulani, angalieni kwa watu waishi vipi pale wakikutana, uliza iko soda bei gani hivi, alafu watu wanaweza kununua.
Culture centers.
Wewe unanunua soda shilingi
500.
500, huku ni shilingi 5,000 na mtu ananunua soda hiyo ya 500. Sasa huyu mwanayo ile kwa kuwa anaona tu hii kule ni 500, huyu analipa 5,000. Unaona anamuonaje huyu mlipaji? Chakula anakwenda mara kila chips na kitu fulani nakuja kama 28,000, 35,000. Najua hichi ni chakula cha 16,000 kuku na nini na nini 16,000 tu. Na hapa naoshwa na hapa ni 55,000. Na ujamaa analipa. Kwa hivyo ni mambo yanataka kutafutiwa suluhisho, hayataki watu kupewa matumaini.
Matumaini.
Linakuja vipi suluhisho? Lazima watu wajishughulishe wao wenyewe kwenye sehemu za ibada, kanisa, msikiti, tempo, hekalu. Lazima watu wajishughulishe, watafiti, wasome wapi tulipotea, wapi mvua ilianza kutunyeshea, sasa tufanye nini? Tuzuie kwanza mvua isituteteshe, alafu tufike mahali tujikaushe, alafu tukishajikausha sasa tuanze kuvaa nguo nyingine, sasa tuanze kutoka tena upya na mwavuli. Safari hata ikinyesha haituroweshi. Haya yanataka kongamano, yanataka watu kuitana, kuzungumza, lakini si kila mtu azungumze, ni wanaoelewa wazungumze.
Mazungumzo.
Kuna masuala waulizwe, wajibu. Sasa ndio kupangwe sasa mikakati na mipango, tunatoka vipi huku kwenye janga hili. Hiyo ndio fikra yangu mimi.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni wasaa mzuri kabisa katika Uislamu na Jamii. Ni mfululizo na mwendelezo wa makala zetu juu ya swala zima la mfumo wa ndoa, mfumo wa mapenzi ya jinsia moja, na niliye naye hapa ni Mzee Stambuli. Mzee Stambuli, uelimishaji kama unavyosema wa jamii ndi moja ya njia muhimu sana, kwamba jamii iweze kuelimishwa, kufahamishwa na kuweza kuwa na uelewa sahihi wa tatizo lenyewe lilivyo.
Ndio. Ndio.
La kuna watu ndani ya jamii wanao wanajaribu unaweza kuwakuta wanafanya vitendo au mambo ambao hawana elimu nayo, Na kwa sababu hawana elimu nayo wenyewe wanaona kama ni jambo la kawaida bila kujua kama analolifanya kwamba linaweza kuwa lina athari katika jamii au litakuwa na athari hata kwake yeye mwenyewe.
Ndio.
Hebu tuende katika baadhi ya viashiria au alama au mambo ambayo yanatumika katika mifumo hii ya kueneza mapenzi ya jinsia moja.
Kuna vitu vingi, kwa mfano kuna vidude wanafunga kwenye mikono lakini vina rangi ya rainbow. Kuna unaweza nunua t-shirt lakini hapa chini ina rangi ya rainbow kwenye mkono. Unaona kama kwenye mambo ya World Cup walitaka kuvaa armband. Kama kitambaa hivyo unakivaa mkono lakini kina rangi za rainbow.
Yeah, rembo.
Kwa hakika hata kwenye mambo ambayo tuseme, niyaseme vipi, mambo ambayo yani yanaweza kuchangia kwenye kuleta uhasama sana kwa kuwa hujui. Kuna mtu anaona kwenye sinema, mcheza sinema, mcheza filamu wa kike au wa kiume, au hata wasanii au hata wachezaji mpira, ana tabia ya kuvaa kitu na yeye akaigiza tu. Watoto wa kike siku hizi wengi wanavaa kikuku kwenye mguu. Kwenye watu wa mapenzi ya jinsia moja vina maana kubwa, lakini yeye anaweza kuwa anaona na hajui kwamba inamaanisha nini naye anavaa.
Another.
Kuna wengine wanasema ukivaa mguu wa kulia wewe ni mwanamume, ukivaa mguu wa kushoto wewe ni mwanamke, kwenye wapetu wa mapenzi ya jinsia. Wengine wanasema no, ukivaa mguu wa kushoto wewe ndio mwanamume. Sasa inategemea mtu yupi ana ufahamu upi. Wengine wanasema ukivaa miguu yote miwili ni kwa maana kwa wewe unapenda Pande zote mbili, yani wewe ni mwanamume na wewe ni mwanamke. Kama ambavyo na vile vile kuna wanaopenda kuvaa hereni, ni halikadhalika. Wengine wanasema ukivaa upande wa kushoto wewe ni mwanamume, upande wa kulia wewe ni mwanamke. Haya ni mambo ambayo sasa hivi ulimwengu wa sasa, karne ya 21, yamewekewa umuhimu sana, na si kila mmoja anayejua umuhimu wa haya mambo na yanamaanisha nini.
Nini?
Kuna rangi, kwa mfano ukivaa rangi ya pinki mtu anakuangalia tofauti, ukivaa rangi ya yellow lakini ya aina fulani huwa wanakuangalia tofauti, huwa hawajui waseme nini. Kuna vifaa tofauti, yani nyuzi za viatu lakini rangi ya rembo. Kama nimekuambia, yuko mmoja South Africa kaundiwa soksi na t-shirt, lakini kuna watu wamekaa position, wanawake wawili position ya kulekeana kana kwamba wanasagana, lakini huwezi jua sababu wamewekwa, wanaita graphic, wamewekwa tu kama mchoro wa pamoja, ile wamewekwa kama rangi.
Graphic.
Kuna watu wanatoboa kwenye pua, hajui maana. Of course wanaweza sema ni tamaduni yao, lakini ndio nakwambia ukipambana na mzungu akikuona umefanya hivyo, unaona anakunyemelea na hujui ni nini. Kuna mnyoo wa nywele, ukinyoa aina fulani inakuwa wewe ni mtu wa hivi. Sasa na mambo mengine mengi ambayo wanaotuangalia hivi sasa na kutusikiza wanatakana waingie mitandaoni waangalie symbols za LGBTQ.
Fuatilia symbols.
Kuna namna watu wanamkwana, sijui wanafanya hivi, hujui maana yake. Unaona tu imefanywa kwenye kiwanja cha mpira na wewe unafanya, unapiga picha unaweka Instagram. Kuna watu wanakuona kwenye Instagram wanajua, ah, kumbe yumo Lubumba, basi tufuate. Kumbe umefanya, umeona kwenye mpira, unaona lo, nimeipenda hii, hujui ina maana gani. Inshallah tutajadili kwa kina na tutawaonesha kwa mujibu wa picha zinazoweza kupatikana ili waweze kuelewa kwamba hii ni alama ambazo zijaribu kuziepuka.
Kuelewa.
Kwa mkwana, kwa mikono, ni kama vile Freemason wana namna wanamkwana kupapasana sehemu kama hii. Nikikupa lakini sikupi mkono kamili, nakupa nikiwa nimekupa nusu ili wewe unipate hapa kwa hapa na mimi nikupate kwa hapa iwe. Zile ni dalili za Freemason. Kuna namna unatia mkono kama ndani ya shati, wewe hujui tu, pengine unapenda, lakini ina maana wewe ni Freemason.
Sio na kuna kitambi.
Ukiutia ndani ya shati hivi ina maana tofauti. Au kama ni koti umefunga kifungo alafu unaweka kwa ndani hivi, ina maana tofauti. Na wengi hawajui, wanajifanyia tu, wanaona ni fahari wenyewe, anasimama anazungumza. Freemason nao wana mambo yao, vigezo vyao ambavyo ukioneshwa nao utaona ala, mimi sikujua hii. Ukiambiwa salamu wa alaikum salam, lakini sasa kwa Freemason ukifanya hivyo unamaanisha kitu kingine.
Sasa Mzee Stambuli, mbona unatushtisha?
Sikutishi, nitakuonesha kwa dalili, mimi nitakuonesha, mimi sisemi
Mzee Stambuli unatutisha bwana.
kitu kama sina ushahidi. Mimi nitakuonesha kwa dalili kwamba okay, hii iko na ubaya huu. Sisemi uwe na Muislamu mwenzako, kwa mtu ndio nakukwambia umevaa kitu, umefanya kitu, lakini kuna mtu ambaye si jinsi yako amekuona na yeye kwake kinamaanisha kitu tofauti.
Tofauti.
Sasa ukiona amekunyemelea, wewe umevaa, umeona kwenye sinema yule mchezaji filamu mwanamke kavaa kikuku upande wa kulia. Sasa huyu mwingine ni mzungu, anajua ala, ni mgeni, pengine amekuja na mume wako au nani ndugu yako, akikuangalia mguu anaona umevaa kikuku mguu wa kulia. Huyu kwake yeye ni mtu wa mapenzi ya jinsia moja, anajua ina maana tofauti.
Sasa moyoni na akilini inamwingia, ala, wakina Sheikh Hemed Lubumba, huyu sister nani wako? Sister yangu yule baba mmoja. Okay, sasa lakini haendelezi, lakini yeye kishaona anajua okay, hata anaweza kupiga simu Sheikh Hemed, nilikuwa na kijizawadi nitakampa sister na nini, unamchukua tena unampeleka. Sasa mpaka awe sister amevaa hajui, ndio anakuja kama Sheikh Hemed, lakini huyu jamaa rafiki yako huyu msichana, kwa nini? No, nakwenda naye hivi faragha, mara ona nipelekea mikono. Sasa ndio wewe nakujia, na kumbe yeye hana makosa hayo. Makosa yake ni ile kufanya na hamjui dada vizuri, lakini yeye kafuata kikuku cha mguu, kwa sababu kwake kina maana tofauti. Hereni mnavaa tatu nne, ya ina maana tofauti, wewe hujui, wewe unavaa tu, umemwona yule msanii amevaa kipini hapa kwenye pua, wewe hujui ina maana gani, kikivaliwa upande wa kulia au kushoto. Wengine anatoboa anatia kidude hapa, wengine siku hizi anatoboa kwenye shavu anatia hapa. Ni kupenda tu sinema tu, ameona actress fulani, yeye pia anapenda kuwa kama yule. Yeye hajui ina maana gani mpaka angalie Hollywood celebrities in LGBTQ. Sasa ndio waona, ala, kumbe huyu ni mtu wa mapenzi ya jinsia moja. Miaka yote yeye anampenda kufa, na kuambia tauli yake picha ya huyu, chooni pia iko picha ya huyu, na ni mchezaji mpira pengine, lakini hajui kama huyu yumo kwenye mapenzi ya jinsia moja.
Moja.
Kwa hivyo ipo haja ya watu kuelimishana na kuweza kutambua nini matokeo yake kama hujui unafanya nini.
Unafanya nini? Asante sana Mzee Stambuli. Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, ni kipindi cha Uislamu na Jamii. Niko hapa na Mzee Stambuli katika kutizama mfumo wa mapenzi ya jinsia moja, na haya ni makala yetu ya 9. Naam Mzee Stambuli.
Waimbaji
Ndio.
kwa mfano, kuna watu ambao umri kama wetu sisi na zaidi, kuna kina Beatles zamani miaka 60, Cliff Richard, Shadows, wote wale walikuwa wanatumika kwenye mambo ya ushetani, unajua, na walijengwa na watu ambao walikuwa wanaangalia mambo hayo kishetani. Kisha kukaja watu tena ambao baadaye walikuja wakawa ni watu wa rock, Blood, Sweat and Tears. Yani yale majina pia unaweza ona kama kina Mick Jagger, Rolling Stones, ukiwajua. Alafu naona wanafika mpaka wanapata knighthood, anakuwa knight, anapewa heshima maalum na milki ya Uingereza, si bure. John Lennon ni watu ambao wamo kwenye mambo yale, kina George Bush Senior, George Bush yule kijana mtoto wake, wote wamo, kina Bill Clinton wamo kwenye mambo ya ushetani. Sasa ni aidha uko upande ule wa usimamizi au uko upande wa utendaji kazi. Wengi ni wasimamizi, marais wakubwa wa mashirika fulani ya kimataifa, na watu wamo kwa kiwango kikubwa kwenye Freemasonry au Round Table au Bilderberger. Ni shirika la kutana kila mwaka, ndio Davos. Ukisikia mkutano Davos, World Economic Forum, Klaus Schwab wako. Kwa mfano, unajua kwamba Bill Gates ana mahali Nordic countries kule Sweden, Norway, ana bank ambayo ameweka mbegu zote za kiasili za mimea. Lengo nini? Unaweka mbegu za kiasili alafu unaletea mbegu za kisayansi. Lengo nini? Kwa nini?
Wenyewe wanasema kuongeza uzalishaji.
Sasa kwa nini unazuia zile za kiasili? Kwa nini usituache tupande baina ya za asili na hizi zako za kisayansi, alafu tukaangalia zile tunazopenda? Sababu kuna watu sasa hivi wanataka kuku wa kienyeji, hawataki kuku wa kupigwa sindano.
Mm.
Kwa nini sasa uzuie kuku wa, yani mfano kuku wa kiasili hawapatikani tena?
Mm.
Nitakupatia na mfano mwingine, Sheikh Melumu. Hikma gani iko ya maiti ikishaoshwa aoshwe kwa maji ya majani ya mkunazi? Unaelewa?
Mm.
Sasa mikunazi Dar es Salaam unayapata wapi? Na mimi natembea hapa Lumumba nini, sioni mikunazi.
Nadra sana. Mm.
Kwa nini? Hikma gani inatumia neno hikma gani inatumika kwenye kumwosha mtu na maji ya majani ya mkunazi? Haya, kwa faida ya watizamaji, unajua kwamba mkunazi hata mwanga hawezi kupita hata kwa juu. Unaonaje? Si ni mti ambao unatakana uweko kila kona ya mji, mbona hakuna?
Mm.
Kwa hivyo mnaachia wanga uwanja huru. Naona vitu vidogo. Sasa taasisi ya kufundisha watu mambo hayo iko wapi? Mrihani, Mwasmini, Mlua, Mlangilangi iko wapi? Kwa nini mji usinuke mikojo?
Mm.
Sasa mnapanda miti ya Krismasi tu kila mahali. Unaona, nimekupa kitu kidogo, lakini kiangalie sasa mkunazi kazi yake nini?
Mm.
Na nina hakika Dar es Salaam ya miaka 60 sio Dar es Salaam hii ya sasa. Lazima ilikuwa mikunazi tele humu. Nani alitoa amri ya katu? Sababu kihistoria mimi ninavyoelewa, Waislamu walikuwa wengi Dar es Salaam, ili ndio mikunazi iwe inapatikana mingi, walikuwa wale waliokuweko wanajua faida yake. Sasa nani kasema yakatwe? Alafu hasara yake hamjaiona mpaka sasa. Mikilifi ile wanaita mwarobaini
Mwarobaini.
iko wapi? Nani kasema yakatwe? Kumaanisha kwamba hata walioko kwenye mamlaka hawajui faida yake. Sasa na haya mambo ya kuhusu mapenzi ya jinsia moja yana njia yake, ndio nikakwambia mpeni fursa ajieleze, kwa sababu kama ni kuzaliwa hakuna anayezaliwa hivi.
Hivyo.
Kuna endocrine hormone disruptor, ndio nikakwambia endocrine hormone disruptor, homoni za mwili zinazokwenda kwenye hisia yako.
Ndio.
Kuna kemikali zaweza ziua na zinaweza tiwa kwenye vinywaji vya kisiku hizi, inaweza tiwa kwenye vyakula, inaweza tiwa kwenye nguo, material yake kuunda, inaweza kutiwa kwenye inaitwa nini, mbolea, pembejeo, kunaweza tiwa kwenye spray za kupiga dawa,
Mm.
krimu za kujipaka. Endocrine hormone disruptor. Sasa haiwezi kuwa huyu amepatikana vitu kama hivyo, sasa nguvu yake ya kiume imezimwa na vitu hivyo, kemikali hizo.
Nguvu yake ya kike huyo mizima ni siku hizi sasa ana hisia za kiume, huyo ana hisia za kike kike. Au ni mtu ami mzazi, kwa sababu binadamu wamefika kiwango kibaya kwamba mzazi anaweza kuzaa na mwanawe. Sasa huyu ni anayependa watoto wa kike, lakini kuna wazazi anapenda kujamiana na mtoto wake wa kiume. Wanaudhu billahi min dhalik. Haya ni mambo yanatokea kwenye jamii kila mahali, watu wanapenda kuyanyamaza tu. Yapo.
Na bahati mbaya sana unasikia tu dunia imebadilika bwana, siku hizi bwana dunia imebadilika bwana.
Unafanya kitu kwa urahisi yani.
Uchukue kama ni kitu rahisi tu, lakini kimetokea tokeaje? Nyuma yake kuna nini? Watu hawataki kufuatilia.
Okay, sasa mitandao kuna kitu wanaita algorithm. Algorithm naweza kusema kwa lugha nyepesi ni kama mfumo wa kupanga watu wanaoangalia mtandao, kwa mfano Tanzania, waone nini.
Nini?
Algorithm. Au kinyume chake watu wa Tanzania wasione nini. Kwa hivyo unapokwenda kwenye cyber, unaingia kwenye mtandao, angalia algorithm ambayo inaruhusiwa Tanzania. Ndio unaona unaweza kuwa unaangalia email na ikaja picha hapa ya mtoto wa kike yuko nusu uchi, kwamba hupendi kujifurahisha wewe, hapa bonyeza hapa. Nitakupa mtihani mmoja wewe ndugu yangu Ahmed Lubumba na wale mnaoniangalia. Ingieni cyber yoyote karibu na ulipo, la pale juu ubavuni huku mwisho pana mahali ambapo ukiklik inaleta ile history, sijui favorite nini. Sasa ingia kwenye history, ukiklik itakupeleka kwenye historia ya watu walioingia kwenye hiyo kompyuta walikuwa wanaangalia nini.
Nini?
Sasa angalia baina elimu na ngono, watu wanaangalia nini zaidi.
Right.
Sasa algorithm ya Tanzania au Kenya au utayaona kwenye ukifungua ukurasa wa mtandao, ukijaza hata neno, yale yanayoletwa mbali na yale maneno unaotafuta. Ukifungua ukurasa wa kitu fulani, kunaingia matangazo gani? Sasa kama mtandao waweza kutumika hivyo, kwa hivyo algorithm inaweza kupangwa kupenyeza mambo ya LGBTQ, hata kama si kwa maneno, kwa sababu yanaletwa hatua kwa hatua.
Hatua.
Hizo rangi husika zinaweza kuwa zinatokea kwenye matangazo ya kibiashara upande huu tofauti. Kunaweza kuwa kwenye idhaa ya televisheni kuna matangazo ambayo kwa vile ilikuwa hamujapata mtu akawaeleza, hamujui kuwa hata rangi za nembo ya idhaa hii, hizi ni rangi za hao jamaa. Lakini hata wenye idhaa walipotengezewa imeletwa tu kama maridadi, imeletwa pa pa pa, alafu inapotea. Sasa hajui kama no, hata kama ni maridadi, rangi hizi usitumie kwenye nembo yetu au vipindi vyetu. Sasa algorithm ni kitu kinapangwa. Kwa mfano China algorithm yao wanapanga, kwa mfano TikTok. TikTok China huwezi ona mambo yasiyokuwa, yaani mambo ambayo hayakubaliki. TikTok China unaona wavumbuzi, vijana wataalamu, ndio vitu vinakuja kwenye TikTok. Ukitia mambo ya kijinga haionyeshi. Algorithm yao wamepanga vile. TikTok huku kwetu sasa zinasifika kwamba kuanzia usiku kwenda asubuhi ni mambo ya ngono tu.
Hata jana nilikuwa nafuatia taarifa moja imezungumza sana hilo, hadi watu wengine wakawa wanashauri kwamba serikali irejelee kutizama swala zima la TikTok.
Sasa ni algorithm, si TikTok, sababu TikTok China haionyeshi vitu hivyo.
Mbona kwetu inaonesha? Nani anapanga algorithm? Silicon Valley ya Tanzania iko wapi? Huko ndiko kuliko, huko ndiko kuzuia. Sasa lo, hii panga vizuri, vitu hivi havionyeshi hapa. Kenya hali kadhalika, Uganda vile vile. Algorithm, nani anapanga algorithm ya sisi tuone nini? Ule mfumo wa mtandao wetu uendeje? Nani mpangaji? Mtu fulani, mweleze kwamba vitu fulani huku visioneshwe, lakini ipanuliwe iende masinema. Sinema fulani hatutaki, zinavunja familia, zinavunja jamii. Cultural center, kuwe na majasusi ambao watatembea cultural center tofauti, hata kama ni za ubalozi, waangaliwe wanaendesha nini.
Nini?
Msipuuze mkawacha kapenya mambo mpaka yakilipuka ndio mkajitia wakali. Sijui kwenu hapa, mimi lakini naweza kuhakikishia cultural center nyingi zinaletwa watu wa mapenzi ya jinsia moja kuzisimamia. Sasa atakavyokuwa mtu safi huyu, unaona yeye hisia zake hatuzileta hapa, hata kama ni kwa siri. Hakuna watoto fulani ambao ataweza kuwaharibu huyu kwa kuwazoeza hisia zake yeye na utamaduni anaopenda yeye na desturi. Haya mambo si mambo ya kupuuzwa, na nembo ni kitu muhimu sana kusisitizwa, ili watizamaji wawe watakuwa wanaziona kila mara, ili waweze kuzikumbuka kwamba lo, hizi vitu jamaa tuziepuke, hivi vitu muhimu viepukwe. Sababu Waswahili wanasema kinolewacho hupata. Ukikinoa kisu alafu kitakata kutoka kikobutu, lakini wewe ukiendelea kukinoa sasa hivi kitakuwa kinakata hichi sasa. Sasa na mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Ukiwa wamnoa kila siku polepole, sasa hivi atakuwa ni mtu anakata sasa. Na haya yote yanatokea kwa sababu sisi tumekuwa wapuuzi wa mila na desturi zetu na maadili yetu ambayo yalikuwa hayana ubaya wala hayapinzani, hayapingani na mwenendo wa dini. Lakini kwa sababu kila mtu tunamwacha anajisemea atakavyo, kwa sababu yeye uhuru wa kujieleza. Kila mtu hata kama hakufikia kiwango cha kupewa fursa aongee, tunanyamaza. Misikitini pia anaweza inuka mtu kwa sababu anajua aya moja na hadithi moja, aseme mpaka ile ende kinyume na ile aya aliyosema, kwa sababu hana ujuzi nayo, amechukua neno kwa neno, hajui khalfia yake, hajui sababu nuzuli ya hii aya. Anajieleza kwa sababu yeye anaona imemwafiki, ameiangalia kwa mujibu wa muangalio wake. Sasa na yeye ameinuka tu msikitini, jamani, ahlan wa sahlan alhadhirina, jamani, kidogo nataka maneno yangu mawili matatu, anajisemea. Bal hata kuna watu ambao mmewapa hatamu za kuzungumza kwenye mimbar, lakini haiwezi mimbar. Mimbar na kibla mahali pakubwa sana, Sheikh Lubum, mahali pakubwa sana, kwa sababu mahali pa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Si yoyote anasimama pale, lakini watu kwa sababu akiwa anajua kusoma, anajua Kiarabu, anajua kutamka nahau nao, basi anapishwa mimbar. No, kama kuna watu kweli wana elimu, kama huiwezi huwa anakufuata kwa makina kwamba Sheikh, usisimame tena. Na ukichelea ati oh, unaona huyu vipi tena ananidharau, ni atakutoa jasho huyu mzee, sababu atakuinulia mkono, atakuacha useme. Ukishamaliza yeye ataizungumza aya ile ile kwa njia ifaayo, na kila mtu atafahamu, basi huyu alikuwa yuwasema nini huyu Sheikh Lubum. Lakini siku hizi ukifuga ndevu, ukiwa serious, ukiwa mkali, ukisema, ukitoa macho, wewe shekhe tu.
Yaani tuna mpaka mashehe wasanii samani, lakini ndivyo ilivyo.
Mm. Ndio.
Yaani mtu anafanya jokes kwenye mimbari, anazungumza kuhusu makalio.
Mimbari.
Mtoto ana mzigo huyo na ni shekhe. Sasa na mambo kama haya kama yanatuingilia kwetu, wako wengi watakuja sasa, watakuwa wakubwa. Si ndio nakwambia kutakuwa na misikiti ya watu hawa.
Mm.
Ulaya ishaanza, Canada wapi iko misikiti ya watu wa mapenzi ya jinsia moja, wanaswali wake kwa waume pamoja. Mtandao wewe ingia tu utaona video ziko, kila kitu kiko. Sasa tena narudia, ikiwa yashafika kiwango cha Umoja wa Mataifa, utazuia nini sasa? Suala ni kwamba je, mumejitayarisha iwapo hao watapawa kipaumbele, watapawa umuhimu kuliko nyinyi?
Nini?
Choices have consequences. Uteuzi wenu wa kupuuza haya mambo ina matukio. Sasa matukio yenyewe sasa wamekuja na nguvu na kasi yao na uwezo wa kufadhiliwa mkubwa, wanaweza jenga msikiti nyinyi hamuna.
Mm.
Wanaweza jenga msikiti nyinyi hamuna. Msikiti wenyewe una AC, wote wanafungwa milango, madirisha, AC tupu ndani, ukiingia huko Ulaya
Msikiti wa mashoga.
na misago na mahuntha. Mwenyezi Mungu aepushe mbali. Sheikh Lubumba, Kiingereza wanasema mark my words.
Mm.
Sikiza makini, na wanaonitazama wanisikize makini. Tukiweza kuwa hatujipangi, tukiwa hivyo yatakuja na mtanikumbuka, alisema Stambuli.
Mm.
Na hayako mbali kama inakwambia ina nguvu na kasi hiyo, hayako mbali.
Mbali.
Yaani kakwambia wao wanataka mupinge ili muwawache hao peke yao wawe ni marginalized, discriminated, ni watu wametengwa, wamebaguliwa, ni minority, ni wachache. Sasa kwenye Bill of Rights yenu, haki za binadamu yenu kwenye katiba inawapa umuhimu watu hao waliotengwa, walio wachache, wanaobaguliwa, ili kuletwa ufadhili wasaidiwe.
Mm.
Sasa unaona kwa nini madhumuni ni kuwa unajaribiwa upinge. Ukishapinga watakuja wenye uwezo, basi hawa tupeni sisi, kwa sababu sisi ni kama wao.
Mm.
Tupeni sisi basi tuwasimamie, kila kitu tutawafanyia sisi. Maji ya kunywa pia tutaleta sisi kwa ndege kutoka Ulaya. Wao wanatiliwa tanki zao kila siku wale. Ni nini kikubwa? Wewe unaswali, yeye anaswali. Wewe unakwenda kanisani, anakwenda. Yeye ubaya wake ni kwa anafanya kitendo hichi tu. Sasa hii ni wewe upendi, yeye anapenda. Na ni haki yake kama Mtanzania, kama Mkenya, kama Mganda. Unaelewa?
Mm.
Sasa ikiwa hutaki, ndio nakwambia ushajitayarisha kiasi gani? Kwa sababu wale wale wanaweza kuja wakasema basi kwa hao wanaojidai wao wajuaji hawapendi mambo hayo, wapelekee vitu hivi. Sasa hapo endocrine
Mm.
hormone disruptor, mnaweza fungua vizazi kwa njia ya maji tu, nyinyi hamjui, hamuna taasisi za kugundua. Napenda mabiriani biriani, mchele aina huu tu, nyinyi mnaujua mchele, mnaweza kuutia kwenye maabara muangalie, una hakika ni mchele huu? Na naomba mimi watizamaji, wasikilizaji, sitaki munikubalie,
Mm.
tafutini endocrine,
Endocrine.
E-N-D-O-C-R-I-N-E, endocrine, wengine wasema endocrine,
Mm.
hormone disruptor,
Hiyo inavuruga hormone tu.
inaweza kuathiri nini? Sasa soma wewe, usimsikize Stambuli, aweza kuwa jitu rongo.
Mm.
Injaakum fasiqun binabain, basi bayanu wewe pia bainisha,
Fatabayanu. Mm.
sio ukadhuru mtu kwa ujahili tu alafu kajuta kwa ulioyafanya.
Jahili. Mm.
Faida ya mimi kuja hapa, iwapo Mwenyezi Mungu ataridhia, ni kujaribu kushtua. Haimaanishi nakwambia mimi ni mtaalamu tu. Mimi pia yamenishtua nilipokuwa na tafiti, nikaona vitu hivi nasoma, naona no, siwezi vinyamaza. Nitaelezana na wenzangu Waislamu na wasio Waislamu, na nasisitiza msikubali ninayosema. Nyinyi pia ingieni, tafitini, someni, kisha nyewe wenyewe mkatikiwe ni sawa au si sawa.
Asante sana mzee. Naona muda umetupa mkono, lakini kwa ukweli kwamba kuna haja sana ya kutaasisisha maisha na kuwa na watafiti, viongozi ambao kama ulivyosema ni watiifu kwa Mwenyezi Mungu. Watiifu kwa Mwenyezi Mungu muhimu sana, kwa sababu hasa unapogusia swala la vyakula, madawa, ni sekta nyeti sana ambayo si kila mtu wa kawaida anaweza akabaini kilichomo ndani yake.
Muhimu sana.
Kwa hiyo lazima mpate watu ambao
Unajua Sheikh Hemedi, yani nakwambia haya ni mambo tofauti. Mimi natamani ningekuwa naishi hapa na idhaa kama hii, mimi natamani ningekuwa naishi Tanzania. Kuna kitu wanaita geoengineering, kuna kitu wanaita chemtrails. Naona umetaja mambo ya, unaona wakati wa Mengistu Haile Mariam Ethiopia, unaona Ethiopia mpaka walifanyiwa mchango.
Mzee Stambuli, kipindi makala itakayokuja tutaanzia hapo.
Inshallah, inshallah.
Nawaahidi watazamaji kwamba msikose makala itakayofuata inshallah. Mzee atatuanzia hapo Ethiopia ili tuende vizuri na mazungumzo yetu inshallah. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni wasaa mzuri kabisa katika Uislamu na jamii, lakini wakati ni ukuta, na Waswahili wanasema lenye mwanzo halikosi mwisho. Nasi tumefika tamati ya kipindi chetu kwa siku ya leo. Hapa nilikuwa na Mzee Stambuli katika kutizama mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Na kuna mambo mengi mzee ameweza kutuzindua na kutufundisha, na mimi nasema tunazungumza kimfumo zaidi, kwa maana tunagusa yale maeneo ni ambayo ni muhimu na nyeti, ili wewe uweze kuzinduka na kufuatilia wewe mwenyewe kwa muda utakavyokuwa unakupa fursa. Jina langu ni Hemedi Lubumba, tukutane siku nyingine na wakati mwingine kama wale. Kwaheri.